Viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Pokot Magharibi wamemkosoa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Turkana, Cecilia Sinyen, kutokana na semi zake juma lililopita kuhusiana na mipaka ya kaunti hizo mbili. Wakiongozwa na gavana wa zamani wa kaunti hiyo Profesa John Lonyangapuo, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto na mwakilishi wa kike Rael Kasiwai, wamesema kuwa semi za viongozi wa kaunti ya Turkana zinalenga kuleta uhasama baina ya kaunti hizo, wakimtaka waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuwachukulia hatua za kisheria viongozi wanaoeneza uchochezi.
Nataka nihimize viongozi wenzangu, kuna wale ambao wamechaguliwa juzi, hii ni term yao ya kwanza katika bunge. Wengine sasa wanatoa matamshi ya uchochezi, kwa sababu juzi nimesikia mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Turkana akiongelea mjumbe mmoja wa hapa kwetu West Pokot vibaya. Na hiyo sasa ni mambo nataka niseme kwamba hiyo ni mambo ya uchochezi. Na ukitembea barabara hiyo hatuwezi kupata amani. Na hiyo ni barabara wengine walitembea kitambo na hawakufaulu. Ile barabara ya kufaulu ni hii ambayo sisi tunasema kwamba tutembee barabara moja ya amani na tuchunge mambo ambayo tunasema, ili isiwe kwamba sasa mambo hayo ni mambo ambayo yanaweza kuchochea uhasama kati ya majamii.
Nimwambie dada yangu women rep wa Turkana County kwamba tuweze kuhubiri amani. Matamshi ambayo alifanya kule Lodwar ama Turkana haikuwa mzuri, ilikuwa incitement. Na mimi kama mama ningependa nimwambie tuhubiri amani kati ya watu wetu, kwa sababu tunapopata hizi vita ni wamama na watoto ndio wanaumia. Kwa hivyo niambie dadangu, wacha kisirani, ongelesha watu wetu, tukae kwa amani, kwa sababu bila amani hakuna masomo, bila amani hakuna maendeleo.
Kuna uchokozi ambayo imefanya na imetoka upande wa Turkana ikiongozwa na governor wa nini ya Turkana na women rep ya Turkana. Waja niwaeleze. Sasa si tena mambo ya nini kukosa usalama, wanaanza kusema hapa ni area yetu, wao Pokot wamefahamia area yetu. Waende kwa serikali, kuna watu wa IPC wale wana deal na mambo ya boundaries. Tena sheria ya Kenya nasema mtu mwana Kenya anaweza kuishi mahali popote Kenya, si hakuna mambo ya kusema oh, hii ni ya Pokot, hii ni ya Turkana, hii ni ya wapi. Ukienda hapa Kapenguria, hata wenye wako hapa saizi kwa hii kanisa leo, si Pokot peke yao.